Ndugu yangu, mambo vipi? Shwari. Naitwa Soudybrown, mzee wa Mbanga, mbea wa kimataifa, rais wa Mbeya. Niko mitaa ya ukimaliza Goba kuna maeneo yanaitwa Mbezi Makabe, ndo nipo huko. Nimekuja kwa mchungaji Mashimo. Na kwa nini nimekuja kwa mchungaji Mashimo? Ni baada ya kupata taarifa kwamba kuna tatizo katika ndoa ya Amber Rutty pamoja na mume wake, na matatizo ambayo yalianzia kwa Enoch Bella, umeona, na baadaye inasemekana kwamba Enoch Bella alikuwa anamnyapia nyapia Amber Rutty kimahaba. So mwisho wa siku taarifa zile zikamfikia bwana Saidi Shemela Davil, umeona, Shemela yetu kwa Amber Rutty, akamchezeshia kichapo cha nguvu Amber Rutty. Kwa bahati mbaya inasemekana kwamba ujauzito wake umetoka. So nimekuja huku Mbezi, nilishawahi kuja huku tena na DC wa Insta, tulikuja kukutana na kina Amber Rutty pamoja na mchungaji Mashimo. Yeye ni mlezi wao wa maisha kiroho, umeona, kiakili na nini, si unajua wale bwana ndugu zetu. So hapa tulipata taarifa kwamba jioni kutafanyika kikao kati ya wawili hawa Amber Rutty pamoja na Davil na mlezi wao bwana mchungaji Mashimo. So kuja hapa tupate taarifa mbili tatu, kitu gani kimetokea au kikao kinaendelea. Odi. Karibu. Aha. Mtumishi wa Mungu, heshima yako bwana. Kwema kabisa.
Asante za uzima basi.
Ase salama tu.
Unaendeleaje?
Ah, tupo vizuri.
Habari za uzima?
Habari za uzima salama, lakini si salama kutokana na taarifa ambazo tumezipata bwana.
Ndio. Karibu sana.
Asante. Yes, mchungaji bwana, tumepata taarifa nzito kuhusiana na kuna mtafaruku umetokea kati ya Amber Rutty na mume wake bwana Saidi Davil.
Mtopale.
Mtopale. Umepata taarifa hizo?
Hizo taarifa nimezipata rasmi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye akaunti yake siku ya jana ya tarehe 9, ya tarehe 10 ya ndo nimeona mle kwenye mtandao mle akisema kwamba kwanza mwana clip akilia, alafu David akawa anapiga mlango, ndio maana tu ile.
Tarehe 10.
Alafu leo nilivyoingia nimekuja kuona anasema kwamba ujauzito umefanyaje, umetoka.
Umetoka.
Ama kama umetoka, umetoka kwa sababu ya nini? Ya kipigo.
Kichapo.
Sasa sija confirm kama alikuwa amepigwa ama hajapigwa, sija confirm sababu niliwaita waje jana tuzungumze kutokea kidogo, pia tukawa wasema wanakuja, lakini mpaka saizi bado hajafika na haijawahi kutokea kwamba ninamuita mtu alafu atokee,
Haijawahi kutokea.
haijawahi kutokea.
Umemwita nani sasa kati yao?
Nimemuita mume wake, simu alishika akasema ndo anachukua bodaboda atakuja nyumbani, lakini sijamuona. Kampigia Amber simu apokei mpaka sasa hii. Katika ndoa maisha ya kupigana sio maisha, sababu kama kuna udhaifu mnatakiwa mzungumze myamalize, na wanishirikishe pia. Muda mwingine kama ameshinda kutatua, wanapaswa waniambie kwamba baba mwenzangu, baba kuna 1 2 3, lakini mimi hawajanishirikisha chochote. Taarifa za Amber kupigwa si na mume wake na nini nimezikuta kwenye akaunti yake ya Instagram jana tarehe 10 nilipoingia. Sasa kama issue ni hii, wameshindaje mimi kuniambia mpaka kwenye Instagram?
Umewahi kupokea kesi zao ngapi labda wakiwa wamekorofishana namna hiyo
Kusema kweli sijawahi kupokea kesi ya kupigana, ndio maana sijawahi kwamba amepigana amefanyaje.
ya kupigana?
Unaweza ukasikia labda wenyewe wanazungumza kwa wao kule, lakini sasa mimi kama miojua kesi ile, hiyo kesi mtu akwambia afuatayo, mtu akwambia kufuatia, bana baba, mimi naomba kukuona, nina 1 2 3, si umepata vizuri?
Akwambia hata.
Nina 1 2 3, hiyo ndio kesi.
Tatu.
Sasa mimi sikuambia chochote,
Unafahamu labda nani muda wa ujauzito wa Amber Rutty?
mimi ndio niliowaombea, mimi ndio nilifanyaje, niliowaombea ili wapate mtoto.
Uliombea.
Niliomba na nikatabiri na ikawezekana, sababu aliamini. Lakini sasa haya yanayoendelea, kilichoniuma mimi kuto kupokea simu zangu au kupeleka taarifa Instagram badala mimi kunishirikisha. Tukae kwanza tuyajadili. Si umepata vizuri? Tuyajadili. Sasa anyway, Instagram washa post, nani kawasaidia?
Vita.
Nani sasa? Nani amewasaidia?
Ase no, noma sana. Na kwa nyumbani kwao unapajua?
Na kwa nini sipajui anapofahamu?
Nyumbani kwao.
Makabe hapa.
Labda utuelekeze sisi labda tukaangalie kama wapo.
Unaenda njia panda Goba na Makabe.
Eh.
Unafuata barabara ya Makabe, kanisa ya Roman Catholic.
Okay.
Kanisa Roman Catholic usiende kushoto, nyosha hii ya kulia.
Uh-huh.
Kanisa Roman nyosha kidogo kulia, nyumba za mitai hapo.
Okay.
Tatu kila tu wapi anakwambia ni pale. Sasa watu waangalie nini mwisho wao.
Kweli.
Mimi siwezi kusema kama Amber amepigwa ama hajapigwa.
Au hajapigwa. Inawezekana video ya zamani au ameweka nyanya tomato pale kwenye pua ili ionekane damu.
Sijui kama ni ya zamani. No, ili niweze kukusema kitu nimuone.
Ni mpaka
Kama ni hospitali sama kwa Bochi, nijue Bochi sehemu gani, odi namba gani. Bochi si ni pale karibu.
kweli. Mtumishi umevunja kibubu eh? Naona
Kibubu bwana nimevunja.
Mbona umevunja mapema jamani, mwisho wa mwaka bado.
Hapana, unajua mimi na mtindo mmoja wa mimi sipendi mambo ya vikoba.
Okay.
Maana wanafanya kama nachukua jina la Sudi, la nani, la nani, la nani, la nani, la Hussein yote sehemu hii.
Moja.
Kama jina 100 hapa majina 100 hapo. Kwa kila siku naweka shilingi 50,000 na weka tiki jina la kwanza. Na siku ya pili na kama shilingi 50,000 kwa 50 kama 20,000 naweka jina la ngapi? La pili tiki.
La pili.
Umepata vizuri? Kwa hiyo ikifika majina yote 20 yameshaisha pale, sasa ndo naanza tena wapi? Naanza tena jina tena la kwanza.
Jina la kwanza.
Hii la mwisho kwenda juu. Sababu wa mwisho sana sana kwa wa kwanza.
Hapo na kwa mwisho wa siku unajichangia wewe mwenyewe.
Mwenyewe changia mwenyewe kuliko kwenda kwenye vikoba ambavyo haviko rasmi. Sababu ukidhulumiwa na kama polisi akusaidie, labda tu wamefanyaje? Wametaka wao kama wapo kukusaidia. Sababu ni mambo ya nini hao? Upatu huo ni upatu ambao uko nini? Hauko rasmi. Ni upatu ambao hauko rasmi.
Ambao hauko rasmi.
Kama ni benki, napeka benki za humo ambazo za matumizi yangu mimi binafsi ya dharura, kwamba mwezi baada ya mwezi mmoja nafanya jambo fulani, tunaanza kuiweka huko.
Sawa sawa. Sijai kukuona ukiwa umevaa nguo za nani? Za chama.
Mimi nafikiri habari ya chama Yes, ni baki mavazi tu.
Ah, hii tuachane nayo. Na hii hapa, okay.
Hiyo ni vazi.
Hii ilikuwa wapi?
Wapi?
Hii hizi picha.
Hizo picha. Dar es Salaam hapa hapa.
Ah, Dar es Salaam hapa hapa. Na Lumumba nini?
Hapana. Hapana.
Sio Lumumba.
Najua nitia nia kugombea ubunge, si mnajua hilo?
Wapi?
Hapa Kibamba.
Sisi tunashukuru bana sana kwa ushirikiano wako siku zote.
Mimi niseme kwamba tu Mungu awabariki kwa juhudi mlizo nazo mnazozifanya.
Inshallah tutafika bila kukosa.
Barikiwe sana.
Asante sana. Okay. Pamoja mzee. Haya, poa poa. Shukuru, shukrani. Nyapia nyapia na kupeleleza maisha ya Amber Rutty pamoja na mumewe Davio. Je, ni kweli waligombana? Ni kweli ujauzito wa Amber Rutty umechoropoka au sio? Kwa hiyo taarifa ndo hizo ambazo tumezipata kupitia mitandao na kupitia ukurasa wa Amber Rutty mwenyewe. Bwana, nataka nimuulize Hussein mara moja.
Yeah.
Hebu nipe experience yako namna ambavyo unaifahamu familia hii na michezo hii, kwa sababu sasa tushatoka kwa mchungaji Mashimo, tunasikia kwamba kuna kunuswanuswa kama vile kuna taarifa zimepikwa hivi. Nieleze experience yako.
Kwa mimi ninachokiona kwanza hawa watu licha kwamba wameripoti taarifa ambayo sio nzuri, lakini mimi naona hawa watu ni wasanii.
Na unaposema wasanii unajua tayari.
Wamesha it means kwamba hakuna taarifa mbaya.
Ah, okay.
Yaani tuliokuwa tunayaona na tunaombea iwe hivyo kwamba iwe ni taarifa tu ya masuala yao ya sanaa na nini, labda kuna kazi inakuja kama kwamba kimetoka, sio poa.
Kisiwe kibendi kwamba kweli kimetoka. Kwa hao ni wasanii.
Hawa ni wasanii na mimi naamini kabisa kwamba tutawakuta wako pamoja katika mikakati yao ya kuendelea kupanga hiyo kazi wanaofikiria kuitoa.
Basi tuanze tukajihakikishie. Mimi naamini kibendi kimevunjika. Hussein anaamini kwamba ni taarifa za kupika.
Kuna habari njema.
Basi twende tutajua.
Habari njema.
Wewe unaonaje?
Kwa sababu lingekuwa tatizo, mchungaji asingelalamika kwamba wapokee simu yangu.
Wangepokea.
Na yule ndo mlezi wao, ndo kimbilio lao.
Odi.
Odi.
Itakuwa pale ni palipofungwa. Odi, habari?
Sasa hizi kwema
Ba eti tunaulizia kwa Amber Rutty. Kwa Amber Rutty.
kwa Amber Rutty.
Mungu anakuona. Mungu anakuona, ufajui tena.
Majirani njooni basi mtuelekeze. Dada njoo.
Tujuane vizuri. Tumpandie. Kwema jamani. Shwari kabisa.
Mambo vipi dada? Wema kabisa.
Tunaulizia kwa Amber Rutty wapi? Na David. Ni hapa palipofungwa au pale au ni hapa hapa? Jamani, sisi marafiki zao haya, yani hatujaja kwa ubaya.
Ni marafiki zake.
Na tumekuja tuna appointment, sio kama hatuna appointment. Hujamuona leo? Odi. David. Saidi. Atakuwa kalala. David. Side. Saidi. Side kajinyonga huyu ndani huko. Unajua zile. Odi. Ngoja nimpigie simu. David. Odi. Ujue hapo ufunguko kwa ndani hapa. Odi. Amber Rutty. Amber Rutty. David. Sija kawa na tatizo huyu. Odi. Maana mtu ujue kuwepo ndani afu taa zote zimezimwa. Odi.
Ngoja mimi nipigie Amber Rutty.
Mpigie Amber Rutty. Odi.
Davi yupo kwa sababu naona taa hii imewashwa muda sio mrefu.
Taa imewashwa wapi? Hapa.
Hii ya nje hii.
Sasa inaweza akajipiga kitanzi humu, huwezi jua. David. David. Mchopale, eh? Mtopale.
Bora mmekuja.
Jamani. Kulitokea ugomvi usiku wa kuamkia jana hapa
Kaka vipi?
kati ya nani David na Amber Rutty. Nani aligombelezea? Sijui tupate labda aliogombelezea ugomvi.
Bro, mkubwa unaweza kutusaidia.
Kaka. Hamjui lolote. Hamkusikia chochote. David sije akajipiga kitanzi huyu. David. Mto pale. Mto. Mto pale. Hamna mjumbe hapa nyumba kumi labda tuna nini jamani?
Dada mjumbe yuko wapi hapa?
Mlango inabidi uvunjwe, inawezekana mtu yuko kwenye hatari huko.
Amber Rutty tunajua hayumo ndani. Sasa huyu mtu pale inawezekana ana shida huyu, haitikii na simu haipokelewi muda mrefu tu. Mtu pale nasikia mtu kama anagugumia hivi. Halo. Habari yako mama?
Niambie. Safi mzima.
Mzima bana. Sisi naitwa Soudy Brown.
Mm.
Tumekuja hapa nyumbani kwa Amber Rutty na mumewe. Sasa baada ya kupata taarifa kwamba wamezozana na ujauzito wa Amber Rutty umetoka.
Mm. Mm.
Sasa bahati mbaya hapa tumefika kwenye mlango wao hapa na penyewe panaonekana pako kimya, ndani kuna ufunguo.
Mm.
Sasa tukafikiria hapa isije kuwa kuna hatari nyingine inamkuta huku bwana David, labda anajiua au anajidhuru kitu kibaya au amepatwa na kitu kibaya, ugonjwa, mshtuko, mfadhaiko ambao sasa nikakupigia taarifa hizo, wewe unazo kama mwenye nyumba.
Mm. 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 Kwa kweli mimi sina taarifa zozote na mbona yuko salama na shida.
Nani
Wewe mwenyewe hizo mbona hizo taarifa yenyewe umezipataje?
Amber Rutty ameweka kwenye nani, kwenye ukurasa wake Instagram huko
Kwa kweli sijajua.
au hauko kwenye mitandao huko.
Sipo.
Kaandika mpaka neno zito, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, mtoto wangu ujauzito wangu umetoka.
Kwa kweli sijui taarifa zake kwa kweli. Kwanza sijui kufuatiliaga maisha ya watu.
Mara mwisho kuonana nao lini?
Kila siku naonana naye tu, mbona yuko vizuri.
Leo muonana naye?
Leo sijashinda nyumbani.
Jana.
Yaani sio kusema naonana naye, kaa tunapiga stori. Tunajua watu ni wanakaa ndani, kaa unafuatilia maisha ya watu, yani siyawezagi, yani ndio hivyo. Yaani nawaona tu ni wazima basi.
Na jana umemuona Amber Rutty akiwa na tumbo lake pia kubwa.
Mi kwa kweli sijui. Nisiongee uongo, sijui.
Basi tuko hapa tuna wasiwasi kweli, nikafikiria mpaka hata labda tuende kwa mjumbe apate
Mko wapi? Mko nje? Nje kwake?
nje kwake hapa.
Hebu nje, lakini sidhani kama ana tatizo lolote. Kwa hiyo nyie mkimpigia simu anasemaje?
Labda ungetoka Simu haishikwi, simu inaita muda mrefu afu sio kawaida yake.
Kwa kweli sijui. Sijui kwa sababu mambo ya mtandao mimi sipo huko. Niko kwenye WhatsApp kuwasiliana na ndugu na jamaa, mimi sijuagi yani kufuatia maisha ya mtu.
Je, usiku wa kuamkia jana hukusikia labda kukuruka kara za makelele na nini?
Kwa Wala sijasikia chochote.
Hujasikia? Au labda usingizi wako unakawaga mzito?
Yaani sio mzito, yani mimi muda wote silalagi na sikiaji shida yoyote.
Kwa sababu Amber Rutty ameweka video anaonekana kama vile kapigwa na kitu kizito.
Kwa kweli mimi sijui.
Basi sawa mama mwenye nyumba.
Hatujui, sijui kufuatilia ni maisha ya wapangaji, sijui wamelalaje, sijui wameishije, afanyaje, yani sijui, yani hapa ni mjini kila mtu ana maisha yake. Vizuri amenilipa kodi yangu, sijaiani naye, basi ndio hivyo.
Labda utoke tukusalimie mwenye nyumba jamani.
Hapo.
Haya.
Hajulikani.
Nitaifungua hii wala usijali.
Ngoja kwanza, si nyie wambea nyinyi. Niambie na.
Kwema lakini.
Yaani wewe usiniweke kwenye mtandao. Excuse me.
Sawa, aweki kwenye mtandao. Lakini sisi tulikuwa tunataka kujua kwa aweki huyu yuko nyuma yao.
Wewe.
Sisi tulikuwa tunataka kujua unaishi nao vipi au ni muda gani unaishi nao Amber Rutty na mwenzako?
Kwanza hebu nikuulize kwanza. Wewe umejuaje kama wanaishi hapa?
Kama wao wanaishi hapa.
Wanaishi hapa.
Sasa sisi ni jirani wa kila mtu hapa Dar es Salaam.
Mimi sijui. Be.
Arusha, wapi kote sisi tupo.
Ndio maana nawauliza namba yangu ameipa.
Tunakuja kwako hapo mke wangu.
Kumbe baba mwenye nyumba yuko hapa.
Wapangaji wenzie.
Sikuweza kupata fununu kwa sababu mimi nakaa chumba hicho hapo. Sasa chumba hicho hapo kelele hizo mimi sisikie pale. Chumba changu hicho hapo, ina maana kelele hizo sisikie pale.
Lazima usikie.
Lazima usikie kwa sababu hii kelele ni kubwa. Ni mlango unagongwa sana.
Sio kelele ndogo.
Umeona? Na mimi hapa yani hata mtu akipita tu ananyata hivi mimi huaga nasikia. Umeona? Kwa sababu chumba changu hicho hapo, waizi wenyewe wakijaga hapa wanasepa.
Imewahi kutokea hiyo?
Umeona? Wanakuja wanavua viatu lakini nawaona. Umeona?
Imewahi kutokea labda purukushani kama hizo?
Sasa hii kelele kubwa kama hii hapa ina maana mimi ningesha nani isikia. Ningeshaisikia. Kwa hiyo hawa ina maana watakuwa wapo hapa.
Kwa itakuwa ili tukio limewatokea huko.
Hawapo hapa eh. Umeona? Sasa sijaelewa kama hapo ndani au vipi kwa sababu sijaona. Sijaona kama siku kadhaa hivi.
Na hii taa imewashwa sasa jioni ya nje hapa.
Kwa hiyo hiyo taa mimi nashangaa ipo mchana wote iko vile vile.
Iko imewashwa.
Iko vile vile. Kwa hiyo sijajua kama ndio nikasema umeme si wa kwao, kila mtu ana umeme wake bwana. Umeme wa wapangaji. Kwa hiyo mimi hata sijawaambia kwamba zimeni taa hiyo wala nini, sijaingilia, si maisha yao bwana. Mimi naangalia kwangu huku. Umeona? Unaweza kukuta wana hela zaidi utajuaje? Kwa hiyo huwezi kumwambia bwana zimeni taa mtamaliza umeme, sasa utakuwa unaingilia majukumu ya mtu.
Ni kweli.
Umeona?
Na kwa historia umewapangisha saizi kwa ni muda gani?
Ni muda mrefu tu mbona hapo. Muda sana. Toka wameenda jela wametoka huko kutoka hapo. Walienda kule mpaka wamerudi tena wako hapo kwani. Kwa hiyo hayo ni maisha yao wenyewe waliochagua. Kwa hiyo ni muda kidogo.
Lakini kuna historia ya kuwa labda wanakuwa na mtafaruku hapa.
Sijawahi kusikia hata siku moja kitu kama hicho. Ndio kwanza ndio maana nimekwambia hebu nione hiyo. Sasa na mimi nashangaa hapo mpaka katoka damu si nini makelele kanka kanka. Sasa mbona sijaiona hii? Na hapo inaonyesha katoka damu kweli. Umeona? Sasa sijaiona, nafikiri itakuwa sio hapa. Kwa kama itakuwa ni hapa sijui itakuwa ni vipi.
Mpaka likupite wewe.
Mpaka nipite mimi wakati niko hapa sijasafiri, kwa sababu mimi huwaga nasafiri naenda kwa mikoani. Lakini muda huu sijasafiri. Niko hapa. Na maana ningesikia tu lazima. Maana ningesikia.
Watoto wanaoishi nao ni watoto wao au watoto wa nani?
Kama ninavyokuambia huwezi kuingilia majukumu ya mtu na huwezi kumpeleleza mtu undani wake. Sasa huwezi kujua kama yeye na mtoto wake au sio mtoto au mtoto wa mjomba, shangazi, wote si tunakaa nao tu. Anaweza kama mtoto wa mjomba kaja kukaa kwangu, umeona, nikamlea au wa kwangu. Sasa siwezi nikasema kwamba mtoto wa kwako umemzaa au vipi. Umeona bwana? Siwezi kaanza kupeleleza maisha ya mtu. Umeona? Alafu wenyewe isitoshe wenyewe ni wasanii hawataki kuonekana onekana. Sasa hiyo inakuwa sio picha nzuri.
Hussein, naomba maoni yako.
Nachokiona labda kwa sababu kibendi kimeshakuwa kikubwa sasa hivi. Amber Rutty kaamua kwenda labda kwa familia kwamba akamalizie safari ya ujauzito kule. Basi ndo wamekutana na Saidi huko wakaanza labda kugombana kweli. Kama ni kweli ugomvi. Lakini kama sio ugomvi basi itakuwa tu ni mambo yao ya kazi.
Kwa sababu ugomvi ni mkubwa.
Labda wako kambi na nini, si unajua movie kama unavyowajua wasanii wetu wale.
Movie tena. Sawa sawa. Sawa bana, sisi Father House tunashukuru sana bana kwa ushirikiano wako.
Haina shida ndugu yangu.
Tunakuomba pia radhi kwa usumbufu wote ambao umetokea.
Kwa ndio hayo. Haina shida.
Mzee baba, samahani lakini.